Huwezi kuamini maajabu ambayo Zuchu ameweza kufanya. Okay, Zuchu msanii wa kike kutoka WCB ndio the only female artist mwenye amewahi sainiwa chini ya WCB na ni mpenzi wake Diamond Platnumz as we know. Tunajua kuna mpenzi wa Diamond Platnumz pia mwenye alikuwa msanii anaitwa Tanasha Donna, lakini hakufanikiwa kusainiwa chini ya record label hiyo. Kwa hivyo Zuchu ndiye alikuwa msichana wa kwanza kusainiwa kwenye record label ya WCB. So kuna maajabu makubwa sana ambayo Zuchu ameweza kufanya pale Tanzania pamoja na Afrika nzima. So Zuchu amekuwa ni mwanamke wa kwanza kufikisha zaidi ya subscribers milioni 3. Sasa hivi ako na milioni 3.38 kwenye mitandao ya YouTube. Zuchu amefikisha zaidi ya watazamaji milioni 601, amekaribia bilioni 1 watu ambao wametazama video zake. Zuchu alijoin YouTube na kufanya mziki pale WCB mwaka wa 2019, ambaye ilikuwa Januari tarehe 29. So Zuchu ameshafanya nyimbo karibu nne kubwa sana ambazo zimetambaa duniani na Afrika nzima. Wimbo yake kubwa zaidi ni Sukari ambayo ilipata zaidi ya watazamaji milioni 103. Ameitoa miaka 3 iliyopita. Wimbo ya Zuchu kubwa tena ni Kwikwi ambayo iko na zaidi ya watazamaji milioni 55. Ameitoa mwaka mmoja iliyopita. Wimbo ya Jeje akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz iko na zaidi ya watazamaji 37 na ameitoa mwaka mmoja iliyopita. Wimbo ya Hani ambaye hajamshirikisha msanii yoyote iko na zaidi ya watazamaji 37 kwenye mitandao ya YouTube. Zuchu amefanikiwa kuperform kwenye MVP Awards pale Nigeria, ameweza kuperform kwenye Afrima Awards bado pale Nigeria. Zuchu ameweza kushinda kama Best Female Artist of the Year 2022. Zuchu bado ameweza kufanikiwa kuperform kwenye Trace Award. Yaani kufanikiwa tu kuperform kwenye Trace Award uwanga ni privilege kubwa sana. So Zuchu amekuwa ni msanii wa kwanza wa East Africa kufanya makubwa sana Afrika nzima. Tumeona wasanii kama Yemi Alade, tumeona wasanii wengi wakubwa sana kutokea Nigeria, wengine South Africa, lakini hakuna msanii yoyote ambaye amemkaribia ama amekaribia mafanikio ya Zuchu. Zuchu mafanikio yake inatokana kulingana na wave ambayo ako nayo ya Diamond Platnumz, because Diamond ni msanii mkubwa na mtu yote ambaye Diamond anamshika mkono, probably akijimaintain vizuri anapenya vizuri. Okay, so hiyo wave ya Diamond Platnumz pamoja na uandishi wa Zuchu. Kuna wasanii wakubwa pia ambao wamebebwa na wave ya Diamond lakini hawajafikia level ya Zuchu. So Zuchu anaenda kulingana na wave ya Diamond Platnumz pamoja na uandishi wake, hizo skills, dancing skills, sauti ambayo ako nazo na mambo mengi sana. So Zuchu is one of the best female artists in Africa and we are so proud of Zuchu. Na mama yake anajulikana kama Khadija Kopa, pia alikuwa ni msanii kule kitambo, aliweza kutesa sana. So what do you think about Zuchu na success yake kwa mziki hapa East Africa na Africa as a whole? Unaweza ukaniachia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa.